Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba wanajeshi waliokuwa wameshika doria katika maeneo ya Likoni na kisiwani Mombasa wakati wa sherehe za Mashujaa wanadaiwa kuwapiga vibaya watu kadhaa. Kando na hayo, mwanahabari wetu Francis Mtalaki alikutana na jamaa anayeuguza majeraha baada ya kupigwa na walinda usalama nje ya ikulu ya Mombasa alipokuwa akimpelekea rais zawadi ya picha alizochora.
Picha hizi za mwanagenzi zinaonyesha Francis Waweru akicheza ngoma ya Isukuti akiwa amevalia baadhi ya picha na bango lake Rais Uhuru Kenyatta, hapa akiwa mwingi wa bashasha kwa kujumuika na maelfu ya wakazi kwa maadhimisho ya siku ya Mashujaa mjini Mombasa. Ambalo halikujulikana ni kuwa picha alizokuwa amezibeba shingoni alikuwa na nia ya kumzawadi Rais Uhuru Kenyatta kama shujaa wake.
Mimi nilikuwa na kikundi ambacho mimi mwenyewe nilitutafuta na tulienda tukatrain. Kilikuwa cha kucheza Isikuti kwa ajili ya kuadhimisha Mashujaa Day, na Mashujaa imekuja kwetu Mombasa. So mimi nilitoka nyumbani nimevalia mavazi ambayo unaona nimevalia hapa, japo kwa saizi ya damu, hakukuwa na shida yote. Tukaingia uwanjani, nikamwambia mimi hiki ni kikundi changu ambacho nimewambia mje mchezee kwa niaba ya president. Mimi nilifanya hii mambo yote kwa ajili mimi, my hero is Mr. President.
Ndoto yake haikutimia hapa, na kwa kuwa alikuwa na mwaliko rasmi wa Ikulu, Francis alijumuika na wengine katika ikulu ya Rais Mombasa. Wakati wa mankuli alitumia fursa hiyo kumfikia Rais pamoja na mkewe Margaret Kenyatta. Japo ndoto yake ilitimia kwa kumzawadi Rais, kilichofuata ni kichapo cha mbwa kutoka kwa walinzi wake Rais Kenyatta.
Naenda nikiwa kwa laini hapo ndio nilisikia nimevamiwa na wanaume, wakaanza kuniangusha mbele ya watu.
Jicho la kulia likionekana kujeruhiwa, anadai kujeruhiwa mdomoni, mbavu na hata sehemu zake za siri. Sasa daktari ameamuru kufanyiwa uchunguzi zaidi. Licha ya haya yote, Francis anasema kwamba yupo na zawadi zingine 5 zake Rais Uhuru Kenyatta, lakini kwa sasa anachotaka ni haki kutokana na madhila aliyopitia kutoka kwa walinzi wake Rais Uhuru Kenyatta. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.